Baada ya klabu ya Yanga kuachana na kocha Sead Ramovic, kocha huyo amejiunga na klabu ya CR Belouizdad ya nchini Algeria na anatarajiwa kuondoka Tanzania mapema wiki hii kwenda Algeria kwa ajili ya kujiunga na CR Belouizdad. Unaambiwa Ramovic amevunja mkataba na klabu ya Yanga ili kujiunga na CR Belouizdad. Belouizdad walituma ofa nono kwa kocha Sead Ramovic na ikapokelewa na klabu ya Yanga. Na kwa sababu Ramovic bado alikuwa na mkataba na klabu ya Yanga, uongozi wa klabu ya Young Africans ukawaambia CR Belouizdad ili kumpata Ramovic lazima wavunje mkataba huo, na Belouizdad wakakubali kulipa fidia ya kuvunja mkataba na klabu ya Yanga. Wamekubali kumwachia Ramovic na wamempa baraka zote kocha huyo. Hivyo Young Africans wamemwachia kocha huyo kwa faida, kwani CR Belouizdad wamekubali kulipa pesa ya kuvunja mkataba huo. Unadhani ulikuwa ni wakati sahihi kwa klabu ya Yanga kuachana na kocha Sead Ramovic? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi. Huyu ndiye mrithi mpya wa mikoba aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Bwana Sead Ramovic. Anaitwa Miloud Hamdi, amezaliwa Juni 1 mwaka 1971. Ni raia wa nchi mbili, Algeria na Ufaransa. Ameshakuwa kocha mkuu katika mabara matatu tofauti, bara la Ulaya, Asia na Afrika. Miloud Hamdi ameshakuwa kocha mkuu wa timu 11 tangu aanze maisha yake ya ukocha. Alianza maisha yake ya ukocha mkuu mwaka 2006 katika klabu ya Sanremo ya nchini Italy, ambapo alifundisha klabuni hapo toka mwaka 2006 mpaka 2008. Baadaye akajiunga na klabu ya Marseille Consolant huko Ufaransa, huko alikaa toka mwaka 2009 hadi 2013. Mwaka huo huo, baada ya kutoka Ufaransa, akajiunga na klabu ya Al Ettifaq ya nchini Saudi Arabia, huko alikaa toka mwaka 2013 hadi 2015. 2015 akarudi Afrika kwa mara ya kwanza kama kocha mkuu kujiunga na USM Alger nchini Algeria, ambapo alikaa msimu mmoja tu, msimu wa 2015 2016. Baada ya hapo akasogea nchini Morocco kuwa kocha mkuu wa RS Berkane. Alifundisha klabu hiyo kwa msimu mmoja tu wa 2016 2017. 2018 akarudi kwa mara ya pili nchini Algeria kwa wababe wa USM Alger, akakaa kwa msimu mmoja tena. Baadaye akatimkia Kuwait kuifundisha Al Salmia Sports Club. Akaifundisha timu hiyo kwa msimu mmoja. Baada ya Kuwait akarudi Algeria kwa mara ya tatu kujiunga na CS Constantine, ambapo alikaa klabuni hapo kwa msimu mmoja tu, msimu wa 2020 2021. Akajiunga na klabu ya JS Kabylie pale pale Algeria. Baada ya hapo akatimkia Uarabuni kujiunga na Al Khaldia Sports Club ya nchini Bahrain msimu wa 2023 2024. Disemba 30, 2024, Hamdi Miloud alijiunga na klabu ya Singida Black Stars, ambapo amekaa klabuni hapo kwa mwezi mmoja na siku kadhaa kabla ya kujiunga na klabu ya Yanga. Hamdi amewahi kubeba ubingwa wa ligi kuu ya nchini Algeria msimu wa 2015 2016 na amewahi kufika fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Huyu ndiye kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Una lipi la kusema juu ya sajili hii? Tumpe Christmas ngapi huyu bwana? Niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi. Baada ya klabu ya Yanga kuachana na kocha Sead Ramovic, kocha huyo amejiunga na klabu ya CR Belouizdad ya nchini Algeria na anatarajiwa kuondoka Tanzania mapema wiki hii kwenda Algeria kwa ajili ya kujiunga na CR Belouizdad. Unaambiwa Ramovic amevunja mkataba na klabu ya Yanga ili kujiunga na CR Belouizdad. Belouizdad walituma ofa nono kwa kocha Sead Ramovic na ikapokelewa na klabu ya Yanga. Na kwa sababu Ramovic bado alikuwa na mkataba na klabu ya Yanga, uongozi wa klabu ya Young Africans ukawaambia CR Belouizdad ili kumpata Ramovic lazima wavunje mkataba huo, na Belouizdad wakakubali kulipa fidia ya kuvunja mkataba na klabu ya Yanga. Wamekubali kumwachia Ramovic na wamempa baraka zote kocha huyo. Hivyo Young Africans wamemwachia kocha huyo kwa faida, kwani CR Belouizdad wamekubali kulipa pesa ya kuvunja mkataba huo.
Unadhani ulikuwa ni wakati sahihi kwa klabu ya Yanga kuachana na kocha Sead Ramovic? Mimi naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.